Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake.
Hivyo kamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja. Siku moja shambani mwa Edeni, Mungu Baba alitupa zawadi alipoona si vyema kuwa mtu awe peke yake.
Hivyo kamfanyia msaidizi wa kufanana naye kwa kila jambo, waambatane pamoja kwa upendo, wawe mwili moja.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo.
Mfano mzuri kwa maarusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake. Mfano mzuri kwa maharusi wetu, mfuate maagizo yake Paulo. Ametoa wasia bora kwetu, ndoa ni takatifu.
Soma waraka wa Efeso 5:22 hadi mwisho, uone wasia bora kati ya Kristo na kanisa lake.
Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane, msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni, zidi kudumu kwa pendo hilo.